Ulitua ukanda wa Pwani kusaka talanta chipuka za timu ya taifa changa ukiongozwa na kocha wa timu hiyo Oliver Page. Na mwanakamati wa FKF anasimamia shughuli za vijana Chris Amimo amesema kwamba wanalenga kusaka talanta kwa michuano ya hadhi ya CECAFA na mashindano mengine ya hadhi yajayo.
Hapa kwa kuchagua wachezaji wa under 17 national team ambayo itakuwa inashirikiana kwa CECAFA under 17 ambayo itakuwa Rwanda kuanzia Disemba tarehe 13, na vile vile hiyo itakuwa mashindano ya AFCON under 17 qualifiers ambayo itachezwa Morocco mwezi wa March mwaka ujao. Talent tumeona hapa Mombasa iko equal peke yake I think Nairobi ndio wamekaribia, but hata makocha wamesema ya kwamba wale players wameona hapa wamekuwa kiwango ya juu kuliko most of the regions, labda tu Nairobi peke yake. So I think Mombasa, they are doing a good job ya youth development. So kitu kizuri ya kwamba, okay, number one, tunaangalia documents, eh? Tunaangalia either birth certificate ama passport, but vile vile pia tunapata barua ya shule na tuna compare na shule na tuambia kweli kama huyu umri wa huyu mchezaji ni vile anasema au sio hivyo. But kupitia hapo pia tuna ile kitu inaitwa MRI scan. So wakishachaguliwa wachezaji wote watapelekwa kwa hospitali na watapimwa MRI scan. Hiyo MRI scan itakwambia ukweli kama wako kwenye age bracket ama hawako kwenye age bracket. So I think by the time tunafanya hivyo tutakuwa sure na umri yao.
Mombasa kuna talent kuanzia kitambo, lakini kunacha wale watoto ndo ilikuwa shida. Nafikiria sana sana wakati events kama hizi zinatokezea, watoto wako shule hawapati nafasi, lakini pia upande mwingine kwa hii sababu ya corona imetupatia advantage kwa sababu attendance yetu tulioita last weekend on Saturday tulipata over 200 participants. So katika 200 participants tuli shortlist tukapata 60 na walikuwa wanataka 18 players. So hiyo ni challenge sana. Tuko na watoto wengi sana na wote wako talented ambao inatushinda hata sisi vijana wanachaguliwa vipi. So unaona katika hali ya ku shortlist watoto unaangalia discipline, unaangalia birth, maybe mtu anashinda na mwezi mmoja, namba moja na watu wa sita, unaangalia huyu amemshinda huyu kivipi, kitu kidogo tu. Na ndio maana tumepata hii talent yetu. Na kama vile nilivyokuambia, nafikiria katika hizi kaunti zote zimekuja hapa, Mombasa pia yake ndio walikuwa na youth under 13 na under 15.
Naam, Walter Kinjo, John Odhiambo, Baresi, hiyo talanta ilisakwa na marehemu Renard Fabish na ilikuwa ni sawia na mambo yanavyoendelea kwa sasa.
Naam.
Jana juzi nafikiri walikuwa Machakos, sasa wako ukanda ule wa Pwani.
Mombasa.
Wazungumziaje pengine namna hii ya kusaka talanta chipuka kutoka kwa maeneo mbalimbali? Maanake awali wakati huo mkoa wa Magharibi ulikuwa unajulikana sana, mkoa wa Magharibi, mkoa wa Pwani wakati huo kuzaa talanta chipuka ambazo zilikuwa zinatumika sasa kudumishwa katika timu ya taifa Harambee Stars.
Aha.
Ni kana kwamba FKF shirikisho wameamua sasa kufuata mkondo huo huo, ama unaonaje?
Na wajua ni hatua kubwa sana na inafurahisha sana kuweza kuangalia kwamba FKF imekuja kugundua kwamba talanta ni unaanza kusaka ikiwa mapema. Nakumbuka wakati mmoja nikiwa shule ya upili kule Kitale. Ndio nilikuwa nacheza mpira, lakini ile nafasi ya kuweza kufika, labda ulikuwa unafikiria ndio siku gani inakuja kufika Nairobi, pia labda siku moja nikashiriki timu ya taifa, lakini ilikuwa ni vigumu sana. Lakini kwa sasa hivi FKF ikiendelea hivi, natumai kwamba baada ya miaka tuseme miaka 5 hivi ama miaka 7 tutakuja kupata wachezaji ambao ni wazuri, tutakuja kuwategemea kesho. Tuangalie kwamba kuna mchezaji alitoka Mombasa alikuja kuchukuliwa na FKF, ndio hivyo sasa hivi tuwaone wamekuja kuchezea ligi kama kina Michael Olunga, tukuje tuangalie kina Wanyama wengine wa kesho. Jana tukazungumzia timu ya taifa ya Uingereza, angalia ule wachezaji chipukizi wametoka chini pale. Angalia Ujerumani wakati wa kina Ozil walipigwa, ndo wakati huo wakaenda kujenga kikosi ambacho kilikuja kusaidia Ujerumani. Waangalia kwa sasa hivi wanaumia kwa sababu gani? Wale wachezaji ambao walijengwa kitambo washaondoka. Sasa hivi Wanasubiri labda wajenge kikosi kingine ndio kuja kuandikisha ushindi. Sasa hivi naamini kwamba FKF iwapo itaendelea hivi, baada ya kutoka Mombasa wafanye Machakos, waende kule labda Bungoma, Mandera, Garissa, wapi, wakuja kukusanya ndio tupate kikosi ambacho yani ukiangalia unafurahia wewe mwenyewe ukiwa Mombasa unafurahia, unaona mtu wa Mombasa, uangalie Garissa, yani unafurahia kile kikosi.
Isikuwe kwamba timu ni ya Nairobi tu.
Itakuwa muhimu sana. Aha.
Nairobi haina wenyewe bwana. Nairobi ni